Kesha la asubuhi, Oktoba 29 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, watoto wako wa kiume na wa kike tunasema asante kwa ajili ya nafasi ya pekee uliotujalia asubuhi ya leo. Tumekuja miguuni pako tukiwa na mambo mengi ambayo kila mmoja wetu anatamani kuyasema, lakini kwa umoja wetu tunaomba rehema yako. Tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umempa kila mmoja wetu. Tunaendelea kushukuru kwa ajili ya maombi ambayo umekuwa ukiyajibu. Tunaendelea kusema asante kwa ajili ya hata yale ambayo hatujayaomba bado, lakini tunaamini wewe umekuwa ukitenda. Tusikilize kuomba kwetu, tusaidie tutende mapenzi yako, na zaidi sana ukatuongoze kwa ajili ya ufalme wako ujao. Enda nasi sana mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema habari njema katika ulimwengu wote. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na ile aya 14. Neno la Mungu linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sio tu mchungaji aliyeteuliwa pekee anayewajibika kwenda kutimiza agizo hili. Kila mtu ambaye amempokea Kristo ameitwa kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzake. Roho na bibi harusi wanasema, njoo, naye asikiae na aseme, njoo. Ufunuo wa Yohana sura 22 na ile aya 17. Jukumu la kutoa mwaliko huu linajumuisha kanisa zima. Kila mtu ambaye amesikia mwaliko huu anapaswa kutoa ujumbe kutoka milimani na mabondeni akisema, njoo. Ni kosa la kufisha kudhani kwamba kazi ya kuokoa roho inategemea huduma peke yake. Muumini mnyenyekevu na aliyejitolea ambaye Bwana wa shamba la mizabibu humwekea mzigo wa roho anapaswa kutiwa moyo na wale ambao Bwana amewapatia majukumu makubwa. Wale ambao wanashika nafasi za uongozi katika kanisa la Mungu wanapaswa kutambua kuwa agizo la Mwokozi limetolewa kwa wote wanaoamini kwa jina lake. Mungu atawatuma wengi katika shamba lake la mizabibu ambao hawajajitoa kikamilifu katika huduma kwa kuwekewa mikono. Mamia, naam, maelfu ambao wamesikia ujumbe wa wokovu bado ni wamekaa bila kazi sokoni, wakati wanaweza kushiriki katika aina fulani ya huduma ya kazi. Kwa hawa Kristo anasema, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Na anaongezea, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Mathayo Mtakatifu sura ya 20 aya 6 na 7. Kwa nini wengi hawaitikii wito? Je, ni kwa sababu wanadhani wako huru kwa kuwa hawasimami kwenye mimbari? Hebu waelewe kwamba kuna kazi kubwa inayofanywa nje ya mimbari na maelfu ya waumini waliojitolea. Kwa muda mrefu Mungu amengojea kwa ajili ya roho ya huduma kwa kanisa zima, ili kila mtu afanye kazi kwa ajili yake kulingana na uwezo wake. Wakati washiriki wa kanisa la Mungu wakifanya kazi yao iliyoteuliwa katika maeneo yenye uhitaji nyumbani na nje ya nchi, kwa kutimiza agizo la habari njema, ulimwengu wote hivi karibuni utaonywa na Bwana Yesu atarejea katika dunia hii kwa nguvu na utukufu mkuu. Hiyo ni Oktoba 29 na mada yasema habari njema katika ulimwengu wote. Mungu akubariki.